Yes, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani, karibu tena kunako Data Sports no bla bla. Jina langu naitwa Nicholas John, lakini unaweza pia kunifollow Instagram kwa jina la Cisco J_5 bwana. Njoo kule tujuzane taarifa bora za michezo lakini nikwambie tu ya kwamba tunapewa nguvu na Angel Care Clinic. Angel Care Clinic ni suluhisho kwa kina mama, kina baba pamoja na watoto. Wanatatua changamoto mbalimbali zinazohusu nguvu za kiume, lakini pia changamoto mbalimbali za uzito uliopitiliza na changamoto mbalimbali bwana za kitambi, pia wanatatua Angel Care Clinic. Lakini pia nikwambie wanatibu bawasili, wanatibu PID, wanatibu kisukari, wanatibu pressure, wanashauri na pia wanatoa huduma mbalimbali za afya. Wasiliana nao ili uweze kupata huduma bora, uimarishe vizuri afya yako. Yes, niko na GODLISTEN MURO, ni mwamba kweli kweli. Narudia tu maana mara nyingi huwa nazungumza bwana. Tunapokutana na Muro mara nyingi huwa tunapata vitu vingi sana kutoka kwake. Hapa unapata science ya football, unapata mathematics ya football, unapata saikolojia ya football, lakini bila kusahau bwana, unapata historia ya football. GODLISTEN MURO, uko vizuri?
Bwana Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Niko buheri wa afya. Sijui bwana Cisco underscore the tractor Zaneti. Naam.
Bana, mimi wakati huu nimekuita Muro, kuna kitu kidogo bwana nataka tukitazame, hasa kwenye timu ya Yanga bwana. Yanga wamecheza mechi mbili tu za mashindano ya kimataifa, wamecheza na Asas lakini pia wamecheza na timu hii kutoka Sudani bwana, El Merreikh kutoka pale Sudani. Vyombo vya habari vya mataifa mbalimbali vimeripoti kwamba Yanga bwana, baadhi yao wameripoti historia zimeandikwa, nini si kimefanywa, mashabiki. Nimeona pia kuna chombo cha habari kutoka pale Afrika Kusini wamesema Yanga ndio wameandika historia ya timu kwenda nje kwenye mchezo wa kimataifa na mashabiki wengi. Historia imekwenda kuandikwa. Sasa wakati huu nikasema hizi historia hizi, fundi wa hivi vitu bwana ni GODLISTEN MURO. Kwanza nataka uniambie historia hizi za Yanga zinazoandikwa na timu yao wenyewe vina mahusiano gani? Ubora wa timu vinahusiana na hii historia ambayo watu sasa wanaizungumza?
Asante sana Cisco, umeleta bonge moja la mada. Naweza nikasema topic moja ya kiwango cha kimataifa kwa sababu inajaribu kupima uhusiano wa nini kinafanyika uwanjani dhidi ya vitu ambavyo vinakuja kama feedback, kama mrejesho sasa.
Ndio. Okay. Ndio.
Kwa sababu tunaamini mara nyingi katika mpira wa miguu performance ya timu kwenye uwanja ndiyo mara nyingi inapelekea ile turn up. Maanake kundi kubwa sana la washabiki ama kundi dogo la washabiki katika viwanja, hasa katika mchezo husika.
Ndio. Okay.
Na sio tu uwanjani, katika viwanja vya nyumbani, bali hata safari ambazo zinafanywa na mashabiki kuifuata timu popote inapokuwa. Kwa sababu hiyo ndio maana tunakuja tunasema vilabu vingi ambavyo vimekuwa vikija na timu zao hapa hasa katika ngazi ya vilabu michuano ya Afrika, si umekuwa ukiona kama timu kutoka ukanda wa kaskazini UNAF, unaona Ahali wakija kucheza mfano kwa Mkapa labda na Simba Sports miaka hiyo, sijui na Young Africans na kadhalika, unaonaga kuna kundi kubwa sana la mashabiki wanapata na eneo lao kabisa maalum kwa ajili ya kukaa, lakini bado unaona huwa sio kundi ambalo labda watazidi watu 1000, watu 2000 na kadhalika.
Sodaki.
Timu kutoka Morocco, uliona hapa Wydad msimu uliopita wakati wanakuja kucheza robo finali na Simba Sports, ikasemekana kwamba waliusilence uwanja kwa zile kelele zao, lakini bado ilikuwa ni kundi dogo tu la mashabiki, hata 300 hawakufika. Sasa yote hiyo huwa inatengenezwa na imani kubwa, ambayo imani hiyo inazaliwa baada ya mapambano ya muda mrefu ya performance ya klabu katika uwanja wa mazoezi. Na of course ukitazama kwa miaka ya hivi karibuni, timu nyingi ambazo zinafanikiwa kusafiri na mashabiki wengi, nyingi zinatoka kaskazini, either zinazotoka Morocco, either Algeria, either Misri.
Okay.
Na unakumbuka hata wakati wa corona ilikuwa ni ngumu sana, taratibu zilikuwa ni ngumu, lakini baada tu ya dunia at least kuanza kutulia na lile janga, ukaanza kuona tena turn up ya mashabiki kutoka nje kuja hapa. Mechi pekee ambayo niliona pia mashabiki wengi walikuja kwa wingi sana na wakapata eneo kubwa sana la jukwaa, ulikuwa ni mchezo wa kufuzu kumi bora. Kumi bora kwa maana ya zile timu 10 bora ambazo zitakwenda kutengeneza mechi tano tano za timu mbili mbili kuelekea sasa World Cup.
Kama unakumbuka kundi letu tulikuwa na Congo DRC ambao wao ndo walifuzu kwenye zile timu bora za mwisho ili yeah.
Ndio.
So of course katika ngazi ya kimataifa ndo tulikuwa tunagusa DRC wakati wamekuja kucheza hapa mechi ya mwisho kabisa ya kundi ambayo itaamua nani aongoze kundi akaungana na zile timu 10 bora Afrika za timu za taifa kupata timu 5 kwenda Qatar World Cup 2022.
Ndio.
Nakumbuka wa Kongo walitufunga hapa bao 3 kwa Mkapa.
Ndio.
Ni moja ya mechi ambayo pia niliona mashabiki wengi sana wa DRC, Banakin, watoto kutoka Kinshasa, Lubumbashi, Kivu na kadhalika, walikuwa wengi sana kwenye uwanja wa Mkapa. Na wakati mwingine pia huwa inachangiwa pia na mahusiano ya hizi nchi, kwa sababu ndani ya Tanzania inasemekana kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, Kongo wanaamini second home, sehemu yao ya pili kwa maana ya wao wanavyoweza kufanya maisha yao, wanaamini ni Tanzania. Yaani kwa Afrika wanasema the second home to Congolese ni Tanzania, kwa maana Wakongo wengi wamejikuta wakifanya maisha comfortable wakiwa Tanzania.
Tanzania, okay.
Ile sasa naweza kuwa pia ilichangia wao kuwa wengi kiasi kile.
Okay, ndio.
Lakini pia ukirejea sasa kwa ngazi ya vilabu, nafikiri hii imevunja rekodi kwa sababu ya namna ambavyo pia jiografia ilivyo.
Ndio.
Ukiachana na performance bora ya Young Africans bao 7 on aggregate dhidi ya Asasi ya Djibouti, nafikiria zile performance bora ambayo Young Africans wamezifanya michezo miwili ya Asas, michezo miwili ya KMC na JKT, na michezo mingine ile ya kirafiki, achana na mchezo wa Kaizer Chiefs, performance ya michezo miwili mingine ya Ngao ya Jamii Tanga, nafikiri ilikuwa ni mojawapo kati ya ala nzuri sana kwamba tunapoelekea tuko katika safari nzuri.
Ndio. Ndio. Okay.
Tulifika nchi ya hadi finali michuano ya shirikisho msimu uliopita, lakini inaonekana kama kuna ishara nyingine inakuja hivi, ile ya mvua haijanyesha muda mrefu, ukame ulikuwa muda mrefu, lakini tumeona ishara ya wingu saizi ya kiganja, tunaamini mvua itanyesha.
Okay.
Nafikiri hiyo ni imani ambayo inatengenezwa, na ni kwa sababu ni kama vile Gamondi amejaribu kuwasha swichi ambayo ilikuwa pembeni ya swichi ya yule bwana Nabi. Pale alipoizima Nabi, Gamondi kaenda kuwasha nyingine ambayo inaonekana imetoa mwanga mkali haraka.
Ndio.
Kwa nafikiri hiyo nayo ilichangia, kwa sababu ili Sisco umpate mshabiki sio tu kwenye uwanja wako wa nyumbani, hata ugenini, muonyeshe kwanza una nini.
Okay.
Haushindi michezo yako, haumfurahishi kwa soka la uwanjani, haupati matokeo ya idadi ya mabao unayoyataka, my friend, huwezi kwenda naye popote. Hata kama utamwambia tuje katika uwanja wa Mkapa sijui Chamazi bure, hawawezi kuja, kwa sababu mshabiki cha kwanza anapenda akija anachorudi nacho nyumbani, namba moja iwe ni furaha.
Okay.
That's all. Kwa hiyo unaweza kusema kuelekea Rwanda performance ilikuwa ni namba moja. Hiyo ni piga wagaragaza. Namba mbili ni swala la kijiografia.
Ndio.
Yes, ni swala la kijiografia kwa sababu unawaza kwa mfano Young Africans hatua hii ya pili ngazi ya awali, kwa maana second preliminary stage, labda angekuwa anakwenda kucheza kwa mfano Ivory Coast, labda angekuwa anakwenda kucheza labda Algeria, labda angekuwa anakwenda kucheza labda Afrika ya Kusini.
Ndio.
Je, kungekuwa kuna idadi hii kubwa ya watu? Nafikiri jibu sahihi linaweza likawa karibu na hapana. Sio hapana, inaweza ikawa karibu na hapo kutokana na jiografia. Tuna uwezo wa kuwa motivated kwenda kwa wingi na gharama, kwa sababu mwisho wa siku jiografia ndio itakayo determine gharama, kwa sababu kuna maeneo ambayo hayawezi kufikika bila kuingia gharama kubwa.
Ndio.
Je, ni wote wangeweza kuafford? Kwa sababu tunakumbuka Algeria, mchezo dhidi ya Union Sportive de la Medina de Alger iliwezekana kwa sababu pia kulikuwa kuna nguvu kubwa ya kiongozi wa nchi, kwa maana ya rais wetu mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Ilikuwa nguvu kubwa mpaka inatolewa ndege ambayo inafanya huduma zake za kiserikali, inatoa huduma kwa umma. Kwa maana ya hii ni heshima kubwa, mlipofika mnastahili heshima hii bana, tunatoa ndege ambayo itawasafirisha kwenda, itawasubiri na mtarudi nayo.
Ndio.
Lakini kwa maana zile gharama moja kwa moja direct costs zinazokwenda kwa mashabiki, unakuta ni wachache wanaweza kuafford, wachache wanaweza kukidhi kwenda. Lakini kwa maana ya Rwanda ambao unakumbuka kabisa Njia kuu ambayo ilikuwa inawafikisha pale ilikuwa ni njia ya nchi kavu, kwa maana ya barabara kawaida. Nafikiri ni timu pamoja labda na baadhi ya viongozi na watu ambao wanajimudu ndio waliweza kutumia njia ya anga. Kwa hiyo namba moja, lakini key factor, sababu mojawapo kubwa ambayo ndio ya muhimu na iamini, namba moja Sisco, kwa mujibu wa swali lako, huwa ni performance ya uwanjani. Na hiyo ndio maana unaona vilabu vingi hata barani Ulaya ambapo ni tunatazama soka lao kila weekend, katikati ya wiki. Unakumbuka Arsenal ya Mzee Wenger ilikuwa inafika hatua ule uwanja wa Emirates ni mojawapo ya viwanja ambavyo tiketi zake ni za gharama ya juu sana, na umekuwa ukiongoza mara kwa mara, kwa maana moja ya viwanja ambao tiketi kuipata ya kuingia Emirates ni ya gharama ya juu. Kuna mashabiki walikuwa wanatishia wakati mwingine hawaingii viwanjani, wanaingia labda baada ya muda fulani timu haieleweki, wanaondoka viwanjani. Lakini baada ya Arteta kuichukua timu, kilichobadilika sio vikombe, sio tunashinda sana, ilikuwa ni ile performance ya uwanjani. Timu inakuconvince. Tunashinda huku tumedominate mchezo. Unaona Emirates watu wameongezeka. Angalia Camp Nou ile ya Barcelona ambayo ilikuwa the best, hata hii ya Xavi ambayo ameanza kuirudisha katika zama zile. Unaona Camp Nou turn up yao ni nzuri. Kwa nini Allianz Arena inajaa kila siku? Kwa nini hapa Santiago Bernabeu inajaa kila siku? Kwa nini viwanja ambavyo wanatumia Mamelodi Sundowns sometimes ile Loftus Versfeld ama Lucas Masterpiece Moripe Stadium ni full house? Kwa nini viwanja vya timu za Uarabuni zinajaa full house? Sio tu mapenzi na club yako, ni current performance, current form. Mnakuwa bora katika nyakati husika kwa kiwango gani? Hiyo ndio factor namba moja ambayo inampeleka mshabiki popote utakapomhitaji atakuja na wewe kama anakidhi kuweza kufika.
Ndio. Sawa, umeongea mengi sana lakini sasa nataka nifahamu nafasi ya Yanga kuelekea hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, unaiona na unaiona kwa asilimia ngapi? Lakini na Yanga pia jinsi ilivyo, kwa jinsi ambavyo unaitazama Muro, nafasi yake kwenye soka la Afrika imekaaje?
Ya, maswali magumu lakini lazima tuyajibu. Mwana FA alishajisemea kwenye moja ya nyimbo zake akasema ni kazi ngumu ambayo lazima uifanye. Yes, nafikiri mojawapo inaweza kuwa sio swali gumu sana kwa maana ya kuwaona wakifuzu kwenye hatua ya makundi. Mwanzo ilikuwa labda ni njozi ya kutisha, nightmare fulani hivi ambayo unaweza ukaamka umekurupuka kitandani, lakini imekuwa possible. Ile fainali waliocheza ya shirikisho msimu uliopita imesababisha wao sasa kuingia na kile kitu kinaitwa faith, yani imani. Imani imeshatengenezwa kubwa sana, na huwezi amini unaona imani anayekuwa nayo shabiki, kuamini it is possible, inawezekana. Imani hiyo hiyo anakuwa nayo mchezaji, kwa sababu mchezaji pia ni shabiki wa timu husika. Ndio maana atafunga goli, atabusu jezi, ata wakipata ushindi, yani the way, kuna wengine mpaka wanalia, kuna mwingine atakwenda yani atafanya tukio lolote ili mradi kuonyesha mashabiki na mimi ni miongoni mwenu. Si unamuona Sergio Ramos?
Yes.
Madrid walikuwa wakishinda mchezo wowote hasa Champions League. Anachokifanya akishavua shati yake anaenda kwa Madridista, wale mashabiki wa Madrid wanaovaa nguo nyeupe pe wanakaa nyuma ya goli lao la kaskazini. Lazima akachukua ile mic ya yule bwana anayewaimbisha mashabiki, anaichukua Ramos anaanza kuimba nao. Maanake tumefanya kazi sisi, lakini na sisi wachezaji ni mashabiki wa kazi yetu. Ni mashabiki wa hii nembo, ni mashabiki wa logo ya timu, ni mashabiki wa kila kinachoendelea kwenye atmosphere ya timu. Kwa hiyo nafikiri imani unayoiona kwa mashabiki wa Young Africans, viongozi wao na wachezaji, inajengwa na performance yenu na mnavo progress, mnavovuka kuelekea kwenye hatua kubwa. Kwa hiyo ile fainali ni mojawapo ya maswali magumu ambayo yanawadai kila siku. Bwana, sasa next round ni nini? Twende hatua ya mtoano. Kwa hiyo nafikiri ile inawa drive sana, na kuna wachezaji wengi wanataka kuingia kwenye historia hizo, kwa sababu ukiwataja hawa kina Yao, kina Pacome Zouzoua, kina Aziz Ki, bahati nzuri wamecheza hatua ya makundi lakini ya shirikisho. Aziz Ki na Sekimimosa yake alicheza ile shirikisho 21-22 ambao walikuwa kundi moja na Simba, Berkane na Gendarmerie, si ndio? Hiyo ilikuwa shirikisho. Msimu uliopita karudia tena shirikisho, ina mdrive crazy. Yani how possible misimu miwili mimi nacheza tu makundi lakini shirikisho?
Kina Pacome Zouzoua na kina Yao Kouassi Attohoula so wamecheza makundi, lakini msimu uliopita nao shirikisho wametolewa nusu fainali na USM Alger. Kwa hiyo wote wanaitamani hii sport ya makundi, lakini katika hatua ya Champions League. Kina Aucho the same applied, hawa kina Diarra na kadhalika. Kina Job the same wameshacheza fainali ya Afrika, lakini wao wanahitaji sasa ile stage ya mechi sita za makundi za ngazi ya juu kabisa ya mashindano ya soka barani Afrika kwa maana ya CAF Champions League. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndiyo driving force, ndiyo kitu kinachowasukuma kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha wanafanya pale walipo. Sasa vingine vinavyokuja kusapoti ndo uwezo wao kwa maana ya physical fitness yao, wako tough kiasi gani, mbinu bora za mwalimu, the way ambavyo wanaamua mpango kazi wao uweje, namna ambavyo timu yao spirit na saikolojia yao iko beta kiasi gani. Hivyo vyote ndo vinakuja kukamilisha sasa, je, hiyo spirit yenu ya kuyataka makundi inakamilishwa kwa kiwango gani? Kwa hiyo nafikiri kwa swali lako sina shaka nao kuvuka hapo, nina asilimia nyingi sana, sio tu kwa sababu El Merreikh wamesha wafunga pale Kigali Pele, no, hata kabla ya Young Africans tulizungumza Data Sports zaidi ya mara mbili kwamba namna ambavyo intensity, nguvu ya soka lao ambao wako nalo kwa sasa inakushawishi kuwaona dhidi ya klabu yoyote ya ukanda huu wana uwezo wa kuvuka kwenda hatua ya makundi. Naam.
Bwana, mimi nikushukuru sana GODLISTEN MURO.
Asante sana Cisco, mtaalam Zanetti El Tractor.
Sawa sawa. Yes, ni GODLISTEN MURO huyo, umepata kusikia mengi, lakini nafasi ya Yanga kuingia hatua ya makundi ligi mabingwa barani Afrika pasio na shida wala shaka yoyote, ni swala la muda, lakini historia itakwenda kuandikwa. Asilimia nyingi kwa Yanga, lakini kikubwa bwana, haijaisha mpaka ishe. Wananchi washike hapo ambako wameishia. Nikukumbushe tu ya kwamba tunapewa nguvu na Angel Care Clinic, ni suluhisho kwa kina mama, kina baba pamoja na watoto. Wanatatua bwana changamoto mbalimbali zinazohusu nguvu za kiume. Bwana, unaposikia changamoto hizo, kama una shida zinazohusiana na nguvu za kiume bwana, hakikisha unawaona Angel Care Clinic ili watatue hilo changamoto lako, nguvu za kiume bwana. Lakini pia wanatatua changamoto mbalimbali ya uzito uliopitiliza na kitambi. Kuna kitambi unaweza ukakihitaji bwana, kama cha kwangu kunasema hiki kinafaa hiki kwa ajili ya kufutia simu, lakini ukiona kimezidi unataka kiondoke, basi fanya mpango, onana nao bwana, Angel Care Clinic. Lakini pia wanatibu PID, wanatibu pia bawasiri, wanatibu kisukari pamoja na pressure bwana. Fanya hivyo. Tukutane tena wakati mwingine hapa hapa Data Sports no blah blah. Nyuma ya kamera ni Brother Eden. Bye bye.